Sasa tukiwa katika zoezi la upandaji kama ambavyo Mungu alimpa mafunuo mtumishi wake, mimi kuna mambo ambayo yametokea, kimsingi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ameyafanya, na mwisho wa siku naweza nikazungumza kama ifuatavyo. Jambo la kwanza niseme kitendo cha kukutana na Baba Prophet Dennis amekuwa baraka sana kwenye maisha yangu. Mtu yeyote ambaye ulikutana naye alafu akaja akaathiri maisha yako yakawa positive kwa namna fulani yoyote, basi una kila sababu ya kutambua mchango wake kwenye maisha yako. Nasema haya kwa sababu nilikuwa sielewi masala ya fatherhood and sonship, yani baba wa kiroho na mtoto, kabla sijakutana na baba. Lakini baada ya kukutana naye kuna vitu ambavyo ameniimpati sana kwenye kiwango ambacho nilikuwa nashangaa. Nimezoea kukaa chini ya wachungaji fulani ambao kimsingi walikuwa hamna namna wanaweza wakanifikia mpaka kwenye tabia zangu. Yani kuna vitu ambavyo kimsingi mchungaji hawezi akakukosoa au akakusaidia kwenye maisha yako, kwa sababu unaingia kanisani na kutoka. Lakini the moment na submit chini ya Baba Prophet Dennis, nilianza kuona sasa malezi ya tofauti kati ya mchungaji na baba wa kiroho. Sasa ipoje sasa? Mimi nimekuwa nikifanya makosa sana, hata yani ni vimakosa vidogo vidogo, lakini nikashangaa hivi mtumishi wa Mungu yani mpaka na hiki nacho anikosoe. Mimi nina tatizo la spelling, zile R na L. So naweza nikatuma message lakini kwenye R mimi nikaandika L. Kwa jinsi ambavyo yuko serious kwenye eneo la fatherhood, anaonyesha malezi kwamba nataka nizalishe kitu ambacho ni accurate, kitaweza kuisaidia dunia. Hawezi akaacha eti kwa sababu nimekosea afu ni kitu cha kawaida tu, si neno, mpaka na neno nalo atadini lalo. Akaniambia, unakuta ananiambia mwanangu, hapo hatutaki kuweka L, tunaweka R. Jambo ambalo sijawahi kukaa kwa mchungaji nikaona nikikosolewa hata vitu vidogo vidogo kama hivi. Hii ikwambie kwamba fatherhood ndivyo ambavyo inatakiwa ifanyike kwa mtu, kwamba atagusa maisha yako ya kiroho, lakini hata vile ambavyo hautegemei anaweza akavifanya, navyo pia atavifanya. Lengo azalishe mtu aliye bora kwenye maisha yake. Sasa nimeanza na kitu kidogo sana, lakini jambo lenyewe ni hili. Tulipambana kama Casfeta Tayomi pale chuoni tuweze kupata kinanda ambacho ni hiki kimsingi. Of course tulifanikiwa kupata kiasi fulani cha fedha, lakini namna ya kuweza kupata kinanda tumeteseka zaidi ya masaa 24. Nikiwa na kijana wangu ambaye anahusika kwenye idara husika hiyo ya muziki, tumepambana sana, tumechakaza, tumezurura mjini hapo mno. Nimepiga simu nyingi kwa marafiki zangu Dar es Salaam, kwa mapastors na wadau tu wa kawaida, lakini haikuwezekana. Kwa tupo jioni kabisa, dakika za jioni kabisa, Kibu Denis anatokea anakwenda kufanya maajabu golini. Haleluya. Sasa ilikaa vipi? Nipo ndani huku na mzee sijamuulizia kama niko napambania swala la kinanda, lakini nikashangaa link imeingia. Wa mcheki huyo jamaa huyo. So mimi nikaifungua ile linki, jamaa anatangaza nahitaji kama 700,000 kwa sababu kuna mzigo nimeagiza umefika bandarini ila sina hela ya kulipia. Ikabidi nimpigie yule mtu. Nilivyompigia kumbe ni kijana wa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipensile, yule ambaye mnaimbaga tenzi zake. So nikaongea naye kule, akaniambia hiki kinanda utakipata, lakini kwa kuwa ni wewe na umejitambulisha unatoka kwa Prophet Dennis Tanzania, badala 700,000 hiki kinanda tutakuuzia kwa 600,000. Ningetamani kusikia makofi. Unaweza usijue maana yake kwa sababu kwenye level ya hii PSRE 383 tumepiga simu Dar es Salaam, simu zimepigwa Arusha, tumetembea wenyewe hapa mjini Morogoro, mwisho kabisa ni 800,000. Lakini Mungu ni wa ajabu, kinanda kimesafiri kutoka Mbeya kwa 600,000, na ndo hiki hapa ambacho tunakiona na kimefanya kazi ya Mungu mahali hapa. Sasa hayo ni 9. Wakati baba amesawazisha hilo jambo akaniambia, na kwa kuwa huu ni mwezi wa kupanda, Siwezi nikaliacha hili jambo peke yake, na mimi nawasukumizia hii hapa kiasi, akatoa kama 50,000 za kuweza kutubusti tu. Hela inatosha, lakini akasema kwa kuwa ni mwezi wa kupanda, na mimi natoa kiasi changu cha fedha niweze kupanda kwenye madhabahu yenu. Nimeogopa sana aina ya unyenyekevu ambao yuko nao baba na aina ya malezi ambayo anayatoa kwa watoto wa kiroho. Kiukweli hakuna majuto kabisa ambayo naweza nikayasema kwa wazi kwa mtumishi wa Mungu Prophet Dennis Tanzania, kwa sababu ananisaidia vitu ambavyo hata mimi nashangaa namna ya kusema. Yaani ni vitu vidogo vidogo ambavyo nasema sasa mbona hana sababu ya kudili na hivi vitu, lakini kwa kuwa ni ofisi yake Fatherhood, ana kila sababu ya kukusaidia eneo lolote, mpaka vingine ambavyo pengine haikupaswa kufanya hivyo. Na kwa nini hakuna ambaye ni bora juu ambaye hajapita kwenye mikono ya mtu? Ili tumuone Mtume Paulo akiandika nyaraka zake za Wakorinto, ni kwa sababu baada ya kutoka kwenye ule ufarisayo akiwa Sauli, alipita kwenye mikono ya mtu anaitwa Anania. So Anania anaanza kumkosoa, anaanza kurekebisha tabia zake, anaanza kudili na maisha yake ya mwili ya kawaida, anamshibisha na vya rohoni, afu ndipo anakuja anatokea Mtume Paulo. So asinge kuwepo Anania, kuna uwezekano kabisa tusingeona kitu bora ambacho ni mtumishi wa Mungu Paulo, ambaye sasa tunasoma nyaraka zake. Wakorinto 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hiyo kodi isingeandikwa kama asingekuwepo Anania ambaye angemchonga mtu anaitwa nani? Paulo. Bwana asifiwe sana. So nimeona nishare maneno machache hayo, na sisi kama Kasweta tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Limekuwa na ugumu, yani kumbe unaweza ukawa na fedha lakini bado ukaendelea kushinda njaa mjini. Nani wa kukupeleka restaurant afu wewe ni mgeni kwenye hilo eneo, haujui hata kona za chakula zinapatikana wapi. So unaweza ukawa na kila kitu lakini bado ukafeli mjini. Lakini lingine ambalo nimejifunza kwa haraka haraka kati yao ambayo nimeyasema, Biblia inasema heri jina bora kuliko mali nyingi. Heri jina bora kuliko mali nyingi. Zingatia hili neno ambalo aliongea mtumishi wa Mungu. Kwa kuwa umesema ni mtoto wa Prophet Dennis Tanzania, hii kitu nitakushushia kutoka kwenye 700,000 mpaka 600,000, ambapo mjini kote ukipiga simu ni 800,000, 900,000, alafu mwisho sana wameshuka sana, wamegonea huruma, labda 750,000, lakini imeshuka mpaka 600,000. Amenunua shingapi mimi sitaki kujua, anapata faida shingapi mimi sitaki kujua. Nachojua ni kwamba tayari tumepata kinanda kipya.